Kwa majina naitwa Selemani Mohamedi Mwamsumbwe, ni mtabibu wa tiba asilia. Kwanza napenda kuipongeza serikali na kuishukuru serikali, na ikumbuke kwamba kesho ni siku maalumu ya sensa. Kwa hiyo ni siku maalumu ya sensa. Mimi na familia yangu tumejipanga vizuri kabisa kuwapokea makarani kwa ajili ya hii sensa, na nawataka Watanzania wote kwa ujumla tuungane kwa pamoja. Sensa ina maana kubwa sana. Kwa hiyo asitokee mmoja kumkiuka karani, asitokee mmoja kuwa pembeni na karani. Kwa hiyo tushirikiane na makarani tuitimize hii sensa. Ni jukumu la serikali na ni maana ya sensa kwa ajili ya kupanga bajeti za serikali. Ukikwepa ina maana kwamba utakuwa tayari umeshajitoa kwenye bajeti ya serikali. Kwa hiyo utakuwa unatumia kitu ambacho kwamba wewe umekwepa kuhesabiwa. Kwa hiyo nakuombeni sana Watanzania wenzangu na wataalamu wenzangu, tuzungumzie hili kwamba sensa kesho alfajiri tuwapokee makarani, tushirikiane nao. Ninaishukuru sana serikali na inavyotupa kipaumbele sana sana sisi matibabu wa tiba asilia, inatusaidia na inatuhimiza na inatuthamini. Kwa hiyo nakuombeni sana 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 matabibu wenzangu wote kwa ujumla wenu, tuipongeze serikali pamoja na baraza letu la tiba asilia chini ya mwenyekiti Hamisi Malebo. Kwa kweli tumshukuru, na hivi karibuni vimetolewa vyeti ama vibali vya usajili kwa haraka haraka, waliowahi kwenda Sabasaba wamepata vibali vyao wote. Kwa maana hiyo ni vema sana tukajitahidi matibabu wote tufuatilie ambao hatujapata vibali, mfuatilie vibali vipatikane vya usajili, usajiliwe, ufanye kazi yako kwa amani, ufanye kazi yako kwa sheria na kwa mujibu wa taratibu za serikali, kwa kuwa serikali inatunga mkono. Nampongeza sana rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan na viongozi wengine wote kwa ujumla wanayesimamia majukumu yote ya kitaifa na mpaka kutufanya sisi Watanzania pamoja na sisi matibabu kuwa na amani. Kwa maana hiyo tumpongeze sana rais wetu na kuchukua jukumu hili la kutaka kufanya sensa ambayo kesho inafanyika sensa. Kwa hiyo tunaomba sana sana sana. Karibuni sana ndugu zangu mlionitembelea leo na kushukuruni sana kwa kweli. Mimi nafanya tiba asilia. Nafanya tiba asilia ni muda mrefu, na mpaka hatua hii ina maana kwamba ninafanya majukumu makubwa kusaidia Watanzania wenye shida zao mbalimbali, ikiwa ni malazi, hasa hasa malazi. Kwa mfano kama mnavyoona mbele hapa kuna hii dawa. Hii dawa ni maalum kabisa kabisa kwa matatizo mbalimbali, hususa wale wenye matatizo ya mashaitani. Na mashaitani ndio sababu kuu ya maradhi kwa upande wa kina mama kuhusu uzazi. Nizungumzie uzazi. Uzazi unasumbua. Uzazi unasumbua sana. Na unasumbua kwa namna nyingi. Kuna kusumbua uzazi kufuatana na mashaitani kukaa tumboni. Unasumbua uzazi kwa namna nyingi. Kwa hiyo mimi ninachoomba kwamba wale wote wana matatizo ya uzazi, kwa hiyo tuwasiliane, na nitatoa namba yangu baadaye, tuwasiliane kwa ajili niwasaidie kwenye swala la uzazi. Uzazi una matatizo makubwa sana, na si kwamba kwa akina mama tu, hata akina baba, kwa sababu sije kachukuliwa kwamba akina mama ndio wenye matatizo peke yao. Hapana, pia hata sisi akina baba swala la uzazi pia lipo, lina mgogoro. Kwa maana hiyo tuwasiliane ili mpate tiba iliyokuwa sahihi, na ukipata vipimo kwenye hospitali, ukiona kwamba vipimo umepima lakini bado tatizo lipo, basi nakuombeni Chanika hapa sio mbali, niko Chanika hapa sehemu za Lukooni. Kwa hiyo mje, tutafanya taratibu zote za tiba zitatimia. Kwa hiyo nazungumza kwa ujumla kwa maradhi. Kwa mfano mtu amestroke na sababu haijulikani, kwa sababu kuna kustroke kwa ajili ya umepata, una kisukari, una stroke kwa ajili ya pressure. Hivyo vitu wasiliana hospitali, fika hospitali, fanya matibabu hospitali. Lakini ikiwa kwamba vipimo vinaonyesha kwamba wewe haukupata stroke kwa ajili ya pressure ama sukari, basi naomba fika ofisini hapa Chanika, utapimwa na utaangaliwa nini tatizo.
na utatibiwa vizuri. Lakini isiwe kwamba umepata stroke umeshakaa zaidi ya miezi mitatu alafu utegemee kwamba unaweza ukapona ukarudi kwa sawa sawa. Hilo nadhani kwamba tusidanganyane, hata kwa wataalamu wengine naomba tu hili swala wanalifahamu kwamba stroke inatakiwa ni mapema, kwamba kama umepata stroke ya bila sababu basi ni haraka sana fika kwa Baba Badi ama kwa Selemani Mohamed Mwamsumbwe, utapata tiba iliyokuwa sahihi, lakini kwa kushirikiana na mahospitalini. Hili mimi nalizungumza, na pia zipo taratibu nyingi tunazifanya, na nje hapo mtafika wataalamu wangu wanahabari kuangalia kwamba miti dawa mimi nimepanda nyumbani kwangu hapa kwa ajili ya kusaidia watu ili nisipate kuharibu msitu, kwa sababu hili ni swala ambalo kwamba linaleta shida kwa sasa, kwamba watu wanakwenda kuchimba dawa maeneo ya msituni, wanakumbana na sheria kwa sababu ni hifadhi. Kwa hiyo ni vema sana tukawa tuna miti dawa ambayo kwamba tunaipata hapa karibu kwa wingi. Kwa hiyo hilo pia tunalishughulikia. Nizungumzie, kuna malazi ambayo kwamba binadamu anayatafuta mwenyewe. Hili napenda niliongelee sana hili. Ulaji wa udongo. Nadhani ili tena nitaliomba hata serikali ijaribu kwanza kuliangalia kwa kina sana ulaji wa udongo wa Tanzania, hasa hasa akina mama. Zipo sababu unaweza wakala udongo kwa sababu aidha mjamzito na mimba ikamhukumu kwamba ale udongo, lakini asilimia kubwa sasa hivi akina mama wamekuwa walaji wakubwa wakubwa sana sana wa udongo. Tena udongo hata mbele ya Mwenyezi Mungu hautakiwi. Udongo ni makosa makubwa sana kula udongo. Udongo unasababisha maradhi makubwa. Udongo unasababisha familia inafarakana, kwa sababu anapougua mtu alafu vipimo vinaonyesha kwamba ana tatizo, anatakiwa operation, lakini yule mgonjwa haamini hivyo, anajua yeye karogwa, ili hali anajua ugonjwa kausababisha mwenyewe. Hili ni tatizo kweli, linapunguza nguvu kazi ya Watanzania. Ulaji wa udongo tunaiomba sana serikali iangalie, pamoja tunaona inapatikana kodi, lakini kodi hii mimi naona kwamba udongo ungeingizwa kwenye kundi la kama bange, udongo ungeingizwa kama kwenye kundi kama madawa ya kulevya, kwa sababu unaathiri nguvu kazi na unauza udongo sehemu zozote zile, wanakula watu udongo, si watoto si watu wazima, na umetengenezwa rasmi udongo. Sasa mimi naiomba sana serikali ama na wenyewe tu walaji wa udongo wajue kwamba wanakula maradhi kwa shilingi 100, wananunua maradhi kwa shilingi 100. Leo hii utakuja kwangu una shida, una tatizo la tumbo, mimi nitakwambia ukweli, lakini mtaalamu mwingine anayetaka maslahi hata kwambia ukweli wewe una tatizo gani. Matokeo yake mnaanza fitina, mama mchawi, baba mchawi, mjomba mchawi, kwa sababu wewe ndio unasababisha. Kwa nini ule udongo? Udongo si chakula. Kwa hiyo naomba sana sana Watanzania kwa ujumla, hasa husu akina mama, udongo si chakula, udongo ni maradhi, unanunua mwenyewe maradhi kwa shilingi 100. Naomba sana swala la udongo liachwe mara moja. Mimi namshukuru sana katibu wangu Trameplo Bonventure Mwarongo, kwa kweli ananipa ushirikiano mzuri. Shirika la Madawa Asilia Tanzania, Bwana Marongo, tunashirikiana vizuri. Kwa hiyo mimi ninachoomba kwamba Watanzania karibuni, hususa wa Dar es Salaam na mikoani na kwenda mikoa mbalimbali kwa ajili ya hizi tiba asilia. Tunatibu malazi mengi, pia mambo ya biashara. Hili swala liko wazi, mambo ya biashara tunashughulika nayo. Kwa sababu si kwamba mikosi haipo, mikosi ipo, mabalaa yapo, na lazima tutengeneze dawa zipo za kuondoa mikosi na kusafisha nyota. Hili halikwepeki, lipo. Na vile vile tuangalie, unapokwenda kwa mtaalamu, basi na wewe mwenyewe ni mgonjwa ama mtaka dawa aidha za masuala ya nyota, basi uwe na uhakika na wazazi wako kwamba unawaheshimia vizuri wazazi wako, ndiyo nyota ya kwanza. Sio wazazi wako unawafanyia ujeuri, wazazi wako unaishi nao vibaya, alafu unapata mikosi unakuja kusema umerogwa. Hapana. Naomba sana sana sana, heshima ya kwanza, nyota ya kwanza ni baba na mama na wazee waliokuzidi umri. Hapo unatengeneza jambo wewe mwenyewe ambalo litakusaidia katika nyota zako za maisha.
Lakini kama wazazi wako unaona hawana maana, hata watu waliokuzidi umri pia unawakiuka, jua kabisa kwamba wewe nyota yako itakuwa na masumbufu tu, na utakutana na wataalamu ambao wanahitaji maslahi tu, lakini si tiba. Hao watakuibia pesa yako. Kwa hiyo naomba pia tushirikiane, tuwaheshimie wazazi wetu. Hata unakuja kwangu mimi, najua kabisa kwamba hapa nakusafisha mkosi, lakini ili hali kwa wazazi wako kuko sawasawa. Lakini sio kwa mzazi wako una matatizo chungu mzima, wazazi wako unawabeza, wazazi wako wasikilizi, unaingiwa na mikosi, unasema wewe umerogwa. Hapana. Kwa hiyo naomba sana tuweke ushirikiano mkubwa kwa kuwaheshimu wazazi wetu, na imani kabisa hata nikija kukupa dawa mimi, nikikusaidia, nikikuombea kwa Mwenyezi Mungu, utafanikiwa pasipo shida yoyote. Kwa mawasiliano yangu mimi, namba yangu ya simu ni 07 13 75 74 28. Hiyo line ya Tigo. Line ya Voda 07 67 14 43 22. Nipo maeneo ya Chanika, mkoa wa Dar es Salaam, wilaya ya Ilala.
Mimi ni mke wa mganga wa tiba asili ndugu Selemani Mohamed Mwamsumbwe. Nipo hapa nyumbani kwangu, ofisini kwetu, pamoja na mume wangu, mimi kama msaidizi wake, japo ni mkewe. Kwa hiyo nawakaribisheni sana. Nashukuru jambo moja kubwa ambalo lipo mbele yetu kwa kesho la kuhesabiwa sensa. Nashukuru sana viongozi wa serikali, mama yetu Samia Suluhu kwa kupanga bajeti hii ya kuhesabiwa. Kwa hiyo ni jambo zuri kwa sababu nchi bila kujua idadi ya Watanzania inakuwa haipendezi kwa sababu ina bajeti zake serikali. Kwa hiyo tukihesabiwa na imani itakuwa na bajeti ambayo itakuwa sahihi. Naipongeza sana serikali. Jambo la pili, na wakaribisha Watanzania wenzangu katika ofisi yetu ya tiba asili. Tunatibu maradhi ya aina mbalimbali kwa kina mama, kwa kina baba, watoto. Kwa hiyo naipongeza serikali kutusapoti waganga wa tiba za asili, na tunafanya kazi kwa kujiamini kutokana na serikali imetupa nafasi. Kwa hiyo naipongeza sana serikali kutupa nafasi hii kwa kufanya jambo la kufanya tiba asili kwa uweledi na kwa kujiamini. Nashukuru sana.
Fikiria maisha kwa namna tofauti ukiwa ndani ya Hamidu City Park. Hamidu City Park ni mradi wa nyumba zaidi ya 2000 na zilizokamilika ni nyumba 130. Mandhari mazuri yenye mpangilio unaoeleweka, huduma za kijamii na huduma muhimu, barabara za ndani, umeme wa uhakika, ulinzi na usalama kwa saa 24. Uzuri wa nyumba ni utofauti wake kati ya moja na nyingine, miundo mbinu ya kipekee na mapambo ya ndani ni ya kuvutia zaidi. Hii ni fursa ya kumiliki nyumba ndani ya Hamidu City Park kwa gharama nafuu. Nyumba zaidi ya 2000 zimekamilika Kigamboni Mikwambe, tayari kwa kuuzwa kwa malipo ya kesh, malipo ya awamu hadi miaka 3 na hata kwa mkopo wa benki. Karibu Hamidu City Park upate nyumba zenye bima ya First Assurance dhidi ya uharibifu wa mali au majanga ya moto. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia 0659 500 100 na 0756 980 000.